Lengo la kuwaita nyie press conference hapa leo ni kuweza kuitangaza Sanaa Blast duniani ili dunia ifahamu kwamba sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Idara ya Sanaa Bunifu, tuna tukio hili kubwa sana ambalo linahusu kuelezea umahiri wa wanafunzi wetu baada ya kuwa tumewafundisha kwa muda wa miaka, wengine mmoja, wengine miwili, wengine mitatu, na ndio wanakaribia kuingia sokoni. Kwa hiyo lengo la tamasha hili ni kuwafanya watu walioko sokoni kuweza kuona vipaji ambavyo wanafunzi wetu wanavyo na hivyo kuweza kujipatia waajiliwa watarajiwa katika viwanda vyao, lakini pia kuweza kuwapa vijana wetu network waweze kuwafahamu watu walioko kwenye industry, na wakitoka hapa waweze kuwa na njia ambayo ni laini zaidi ya kuingia kwenye industry tofauti na ambavyo ingekuwa bila Sanaa Blast. Kwa hiyo tunashukuru sana uwepo wenu na tunaamini utaleta impact kubwa sana katika Sanaa Blast hii ya 2024. Labda nipende kutoa historia kidogo ya Sanaa Blast. Sanaa Blast ilianza mwaka 2017 ikiwa na lengo la yani haikuanza kama festival, ilianza kama event ndogo kwa ajili ya kuwapa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Idara ya Sanaa Bunifu eneo la kuweza kuonyesha kazi zao. Ilikuwa ni event ndogo tu ambayo ilikuwa inafanyika idarani pale ndani, lakini kadiri siku zilivyozidi kwenda tukaona kwamba tulikuwa tunaalika industry, watu kutoka kwenye industry kidogo sana, lakini baadaye tukaona kwamba watu wamekuwa interested wengi kutoka kwenye industry kuja kuangalia nini ambacho vijana wetu wanafanya. Kwa hiyo 2017 ilianza kama Tikisa, kwamba ni kwamba kijana, ilikuwa na maana kwamba kijana unapokuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hakikisha kwamba unaonyesha kipaji chako kwa watu ili waweze kufahamu, watu walioko industry waweze kufahamu. 2018 ikabadilika, ikaenda jina gani mwenyekiti, hebu kumbuka?
2018.
2018
Ilikuwa Sanaa Blast Festival.
Kwa hiyo kulikuwa na transition ambayo Sanaa Blast imepitia. Ilianza kama Tikisa, ikaja ikawa mpaka ikaja ikafikia Sanaa Blast Festival. Ni transition ndefu kuanzia 2017 mpaka 2021, na hilo jina lilibadilika 2019 na mpaka sasa tumeendelea kulimaintain la Sanaa Blast Festival. Imekuwa kama brand. Tunatamani tuite jina jingine, lakini tunaona bora iendelee kubaki hivyo kwa sababu imekuwa sasa ni brand. Kwa hiyo tunashukuru sana media kwa kuwepo mahali hapa, na hasa mimi kama mkuu wa idara nikitaka niwaeleze kidogo kwamba hii Sanaa Blast haiandaliwi na walimu, inaandaliwa na wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo mengi sana wanayo wanafunzi, kwa sababu nia ya Sanaa Blast ni kuwapa wao wenyewe skills za kuweza kuandaa matamasha, lakini pia skills za kuweza kuinteract na industry waweze kupata access mbalimbali. Kwa hiyo mimi naomba nisiwe mwongeaji sana, nimkaribishe mwenyekiti wa Sanaa Blast Festival aweze kuelezea zaidi Sanaa Blast ni nini, na labda kwa kiasi kidogo japokuwa nimekwisha eleza, lakini pia yeye awaambie ajenda tulizonazo kwa hii Sanaa Blast ya sasa hivi na mpaka siku ya mwisho, na tunaanza tarehe 13, tutakuwa nayo pia tarehe 14 mpaka tarehe 15, lakini yeye ndo atakayesema kwamba hasa nini kitafanyika katika hizo tarehe.
Ajenda ambazo zimetukutanisha hapa, tuna siku tatu za tamasha la Sanaa Blast Festival ambayo zitaanza kuanzia tarehe 13, 14 na 15. Tarehe 13 itakuwa ni siku ambayo tutafanya exhibition ya arts and design, lakini pia tutakuwa tuna film screening jioni. Baada ya hapo, kuanzia tarehe 14 June, siku inayofuata, yani siku ya Ijumaa, tutakuwa tunaanza na Sports Bonanza asubuhi sana saa 3 mpaka saa 5. Halafu baada ya hapo tutakuwa tuna Nafasi Art Space Workshop ambayo itaanza kuanzia saa 5 mpaka saa 9. Halafu baada ya hapo shughuli za performances za Sanaa Blast Festival zitaendelea kuanzia saa 12 mpaka majogoo. Baada ya siku hiyo, siku inayofuata itakuwa ni tarehe 15 June.
2024 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi. Siku hiyo kutakuwa na performances zitakazoendelea kama kawaida kuanzia saa 12, halafu tutakuwa kuna certificates and awards ambazo zitatolewa kwa wanafunzi na kwa creative industry. List ya awards niko nayo hapa. Katika kuhakikisha tunakuza na kuendeleza vipaji vya wanafunzi kutoka idara ya sanaa bunifu kwa vile wanavyovifanya na talanta zao, kuna awards ambazo tumewaandalia. Nikianza na main categories ambazo tunaenda kuwatoa hizo awards, kuna music, kipengele cha music, kuna art and design, alafu kuna theater, alafu film and television, lakini pia tutatoa excellence awards ambazo hizi awards ni Academic Excellence Student of the Year, Creative Excellence Student of the Year and Multi-Talented Excellence Student of the Year. Lakini pia tuna Special Industry Awards kwa ambazo hizi zitakuwa zina recognize industry shakers and movers who are contribute to the growth of industry. Ni awards ambazo zinakwenda kutolewa kwa watu ambao wana mchango mbalimbali katika industry yetu ya sanaa. Lakini baada ya hapo tuna kipengele cha specific awards category ambacho ni Best Students in Music Awards. Katika kipengele cha Music Awards kimegawanyika kwa vipengele vifuatavyo. Kuna Best Students Vocalist, Best Student Rapper, Best Student Bass Guitar Playing, Best Student Music Performance, Best Student Rhythm Guitar Playing, Best Student Brass Instrument Playing, Best Student Piano Playing, Best Student Drum Set Playing, Best Student Sound Engineering, Best Student Music Production, Best Student Saxophone, Best Student Percussions and Best Student Songwriting. Hicho ni kipengele cha music. Kipengele cha pili ni Best Student in Art and Design Awards categories, ambazo categories zitakuwa ni Best Student in Textile Design, Best Student in Graphic Design, Best Student in Animation, Best Student in Fashion Show Organization, Best Student in Drawing, Best Student in Painting, Best Student in Sculpture, Best Student in Printmaking, Best Student in Modeling, male, I mean Best Male Student in Modeling, Best Female Student in Modeling, and Best Student in Fashion Designing na Best Student in Photography. Kipengele kinachofuata ni Best Student in Theater Awards categories, ambapo kuna categories zifuatazo: Best Student in Playwriting, Best Male Student in Traditional Dance, Best Female Student in Traditional Dance, Best Upcoming Student in Traditional Dance, Best Traditional Dance Group, Best Male Student in Contemporary Dance, Best Female Student in Contemporary Dance, Best Contemporary Dance Group, Best Male Student in Acting, Best Female Student in Acting, Best Drama Group, Best Student in Poetry na Best Student in Stand-Up Comedy. Na kipengele cha mwisho ni Best Student in Film and Television Awards categories ambazo zitakuwa kama ifuatavyo: ni Best Student in Screenplay Writing, Best Student in Producing, Best Student in Production Management, Best Student in Directing, Best Student First Assistant Director, Best Student in Cinematography, Best Student in Video Editing, Best Student in Lighting Design and Operation, Best Student in Sound Design and Recording, Best Student in Acting for Screening, Best Student in 3D Animation Filmmaking, Best Student in Documentary Production, Best Student in Music Video Production, and Best Student in Lighting. Kutakuwa kuna Master of Ceremony Awards ambazo kutakuwa kuna Best Master or Mistress of Ceremony na Best DJ. Na all the winners, hawa washindi wetu wote watakuwa wana be awarded kwa vipengele vifuatavyo. Kwanza kuna Excellence Trophies. Excellence Trophies zitaenda kwa Academic Excellence Student of the Year, halafu kuna Creative Excellence Student of the Year, Multi-Talented Student of the Year, Special Industry Awards.
Kwa majina naitwa Faustin Nio. Mimi ni mwalimu wa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia nasimama kama festival director ambaye nawasimamia wanafunzi katika masuala yao ya kuendesha tamasha hili.
Kama mkuu wa idara alivyosema, hili tamasha ni kwa ajili ya wanafunzi. Sisi tunasimama kuwasaidia kuliendesha. Hili tamasha limewekwa makusudi ili kuonyesha uwezo wa wanafunzi wa kuandaa na kuendeleza vitu vyao wenyewe. Kwa hiyo hata wakitoka hapa watakuwa na nafasi nzuri ya kwenda kuchangamana na ulimwengu wa nje, ulimwengu ambao unahitaji watu ambao wamekamilika, watu ambao wanajua wanatafuta nini na wanataka kufanya nini. Kwa hiyo tamasha hili kwetu sisi sio kitu cha kuishia hapa hapa, ni kitu ambacho kitaendelea na kitakuwa kinajaribu kutoa product ambayo kwetu sisi tutakuwa tunajivunia kwamba hata wakifika huko mbele, wakija wakitangaza kitu fulani, tunajua kwamba sisi tumetoa kitu ambacho kinaenda kukubalika ulimwenguni. Na kama pia mkuu wa idara alivyosema, tamasha hili inaendeshwa na wanafunzi pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia ni eneo zuri sana la kutangaza biashara zako, la kutangaza kitu chochote kile ambacho wewe unaweza ukaona kitaweza kaendana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawakaribisha wote katika SANAA BLAST Festival tarehe 13, 14 na 15. Itakuwa ni kitu kikubwa na kitapendeza. Karibuni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.